Watu wa Michenzani mna tabia mbaya. Kipindi hicho cha 96 umeme unazimwa kwa mgao. Alikuwa anatuambia watoto wa Michenzani mna tabia mbaya, mnaomba umeme uzimwe. Watoto wote ambao wako tuition unawakuta matoboni. Na ni ukweli, asilimia kubwa ya watoto wa kike wanaingia katika mitego mibaya, wanaharibu.
Vijana nchini wametakiwa kuepuka anasa na kuharibu mifumo ya maisha yao hasa katika matumizi mabaya ya mitandao. Kauli hiyo ameitoa mke wa makamu wa kwanza wa rais Mama Zainab Kombo Shaibu wakati akifungua kongamano la vijana waliomaliza vyuo vikuu na waliopo vyuoni na wale wanaoanza vyuo vikuu uliofanyika katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni kisiwani Unguja. Mama Zainab anasema hivi sasa vijana wanapitia mambo mazito na changamoto kutokana na vishawishi na kuhadaiwa na vitu mbalimbali bila ya kujali mtu maisha yake.
Tuache hivi vitu ambavyo vitatutoa. Mitandao ni kitu sahihi pindipo utaitumia vizuri, lakini ni kitu adui ya maisha yako pindipo utaitumia vibaya. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini katika safari zetu za kwenye mitandao, kutafuta tafuta, tujikite zaidi kutafuta katika vitu ambavyo vitatujenga. Wimbi kubwa la watoto wanaharibika kutokana na kuiendea mitandao vibaya. Kwa hiyo nakuombeni elimu mlioipata muifanyie kazi, muwe wawakilishi wa vijana wenzenu wale ambao wameiendea mitandao vibaya. Mimi naamini nyote ambao mko katika semina hii muna lengo kuu la kuisimamisha safari yenu ikiwa na ubora. Ambaye hataki yeye kuendelea na safari hii hayupo hapa muda huu, lakini mimi naamini Waswahili wanasema jitihada wajada.
Aidha, Mama Zainab ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Nuru Foundation anasema hivi sasa maadili, mila, silka na desturi ya Kizanzibari yameporomoka kwa vijana wengi hapa Zanzibar. Maisha yao huongozwa na mitandao, na kusema kuwa kijana anahitaji kitu ambacho kipo nje ya uwezo wake, kwani akimwona mwenzake anacho na yeye anakihitaji, uwezo nyumbani hakuna, ili akipate anapita njia ambazo sio sahihi. Hili ni tatizo kwa vijana wengi hapa nchini.
Mtoto kapasi vizuri, lakini kitu kidogo tu, labda simu tu, inamtoa kwenye malengo. Mwenzake ana iPhone na yeye lazima apate iPhone. Hili ni tatizo sugu kwa watoto. Hizi iPhone, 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 iPhone zinakosti maisha yetu. Wote ambao wako pale Baraza la Wawakilishi muda huu, hakuna ambaye alitumia iPhone akiwa na miaka 15 wala 20. Na ni viongozi wazuri kwa sababu walikubali ushauri wa walimu na wazee. Lakini nyinyi mnahisi ushauri maisha sahihi ni ya kwenye iPhone. Siku hiyo namsikia msichana anasema, wewe nini wewe, bila ya iPhone wewe hujiwezi kuita mtoto wa mjini. Subhanallah. Kama huna iPhone huwezi kuwa mtoto wa mjini. Hii ni hasara iliyoje! Utamkuta mtoto kawa mteja, kawa anajiuza, anafanya vitu, ukiambiwa yule unaambiwa ana digirii ya nini, ni kasoma mpaka sijui kitu gani na kitu gani. Leo kaingia kwenye starehe ambazo si sahihi, zimempelekea kuyakosti maisha yake kwa sababu tu alitamani iPhone muda ambao si sahihi.
Hassan Abdallah Kimbwembwe ni mwakilishi wa Helping Hand Tanzania ambao ndio walioandaa mafunzo hayo, pamoja na Faruk Hamad Hamis, mkurugenzi wa Muzdalifa alishiriki katika semina hiyo. Wanasema mafunzo hayo yaliyoandaliwa kwa vijana wa vyuo vikuu yatawajengea uwezo kwa kuwapa ujuzi kwenye uongozi na ujasiriamali katika maisha yao ya kila siku, ili wanapotoka vyuoni kuweza kujiajiri wenyewe bila ya kutegemea ajira kutoka serikalini.
Waliopo mbele yako ni washiriki kutoka vyuo mbalimbali vya Zanzibar, na wengine wamemaliza, wengine ndo mwaka wa mwisho na wengine ndo wanaendelea. Na lengo kubwa la mkutano huu kuwepo na fikra ya pamoja kuhusu vijana, tubadilishane mawazo ya vijana wote namna ya kuweza kukabiliana na changamoto zetu mbalimbali kama vijana.
Na leo tupo katika semina ndogo ya kuwatengeneza viongozi wa baadaye. Kama alivyozungumza mwenzangu hapa kutoka Nairobi kwamba miongoni mwenu hapo kuna viongozi wa baadaye. Lakini kiongozi au uongozi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anateua viongozi. Lakini sisi tuna sababu, na sababu ni mafunzo kama haya ambayo leo mnakwenda kuyapata. Kwa hiyo naomba washiriki nyote ambao mmehudhuria leo hapa, yale ambayo mtayapata hapa basi mwanze kuyatumia inshallah katika maisha yenu na katika kazi zenu.
Nao wanafunzi waliopatiwa semina hiyo walikuwa na haya kuhusiana na kongamano hilo, pamoja na kutoa wito kwa vijana wenzao ambao hawana matumizi mazuri ya mitandao.
Nipo hapa kwa ajili ya kupata zaidi ujuzi, kuongeza ujuzi wangu zaidi, kwa sababu tayari tunapitia mafunzo ya vijana, lakini kadri mafunzo tunapopata tunahamasika zaidi vijana kwamba elimu ile tunayoichukua tuifanyie kazi, iwe ni source ama iwe zile changamoto tunazozipitia iwe ni fursa kwetu sisi kujitengenezea ajira, kwa sababu vijana tunapokuwa nje tunazitamka sana changamoto, lakini tusipohudhuria katika vikao kama hivi ama hizi forum za vijana, tunapata hamasa na tunaonyeshwa njia gani ambazo tunatakiwa tuzipitie zile changamoto ambazo tunazotaja ili tuebuke na vipaji vipya sisi vijana kwa ajili ya kujitengenezea ajira, na iwe ni kwa ajili ya kujitengenezea ajira kwa sisi vijana, na iwe ni msaada kwa jamii ama ni serikali yetu pia.
Nimejifunza mengi tu, ikiwepo badi nizidi kuongeza ujuzi wangu uliokuwa nao, kwa sababu mimi nakwenda sana katika mitaa, jamii na nizunguka sana. Kwa hiyo mimi kusoma hapo nimezidi kufahamu kwa upeo mkubwa zaidi. Ushauri wangu mimi, hii kwanza ndo kwanza mara ya pili kwa HRD kuja Zanzibar, lakini biidhnillah kila wao walokuja leo na hakika watatanua maeneo mengine, matawi mengine kwa wenzao. Inshallah mwakani watakapokuja tutazidi zaidi ya wao.
Mafunzo haya nimeyapokea kwa mtazamo chanya kabisa na yamenibadilisha mtazamo wangu ambao nilikuwa ninao, hususan kwenye masuala ya matumizi ya mitandao ya kijamii na maisha kwa ujumla. Na wahusia vijana waendelee washiriki katika mafunzo haya, kwani yana msaada mkubwa na yanatusaidia katika kupambanua changamoto mbalimbali zinazotukabili vijana. Wito wangu, napenda kuwaambia vijana kwamba tusibweteke. Fursa zipo na tuzichangamkie.
Lengo kubwa la kufanya warsha hii ya siku moja kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na wahitimu mbalimbali ni kuwajengea uwezo juu ya masuala ya uongozi, ujasiriamali na mambo mengine yanayohusiana na changamoto zinazowafesi vijana katika taifa letu. Na tunawashukuru wafadhili wetu Helping Hand kwa kuamini kwamba bado Zanzibar ni wahitaji wa warsha kama hizi ambazo zinafanyika kila mwaka, na ni mwaka wa pili sasa zinafanyika Zanzibar. Kwa hiyo tunategemea mara nyingine tena mwakani basi zije tena ili tuone ile impact kwa vijana wa Zanzibar, hasa hawa wahitimu wa vyuo vikuu na wanafunzi wakitoka vyuoni, basi wawe wana la kwenda kuisaidia jamii. Manake lengo ni kwenda kuisaidia jamii mara baada ya kuhitimu masomo, basi tuone matokeo baada ya wao kuhitimu haya mafunzo. Kwa hiyo tunawashukuru washiriki kwa kuja kwa wingi, vijana wameitikia, lakini tunawashukuru wawezeshaji, tunawashukuru waandaaji pia, taasisi ya Rafiki Elimu Society. Kwa hiyo tuna furaha na sisi kwa sababu tulianzisha hili jambo tukiamini kwamba tuna support kwa hawa wahitimu, na kwa kweli wamesupport.
Kongamano hilo la siku moja limeandaliwa na taasisi Rafiki Elimu kwa kushirikiana na Helping Hand kutoka Tanzania Bara, ambalo lina lengo la kubadilisha vijana katika kubadili mifumo yao ya maisha ambayo sasa hii kwao na kuondokana na tabia ya kuiga mambo ambayo hayaendani na maadili na mila nzuri za Kitanzania. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.